Mustafa spent
Bwana atusaidie, tunaendelesha mwendelezo. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, ambia watu hawa ambao wamejiundia misemwa na mahadithi zao kama vile mithali yao wamejiundia wenyewe na kusema kwamba mwanaume au wanaume hawaliagi kama wanawake. Kulia ni kwa wanawake, wanaume hawaliagi, wanaume hawaliagi kama wamama. Bwana Roho wa Mungu akaniambia, eti hamkumdanganya, mumejidanganya nyinyi wenyewe. Bwana akaniambia ni waswali hili swali. Je, mtoto wa kiume akizaliwa hospitalini, je, huwa halii anacheka au huwa analia? Jibu nalitunza. Mtoto wa kike anapozaliwa, je, hulia au naye hucheka? Bwana kaniambia, ambia hawa watu ambao wamejitungia maneno ya ajabu kwa kutaka kujiinua na kujikweza, lakini hamtajikweza mbele za Mungu kwamba iwezekani. Hayo yanawafanya tu kuchafuka na kuonekana mumempinga Mungu. Mwanaume, mtoto wa kiume akizaliwa, huwa watu wanahangaika asipolia. Mtoto wa kike akizaliwa bila kulia, waganga wanasononeka, wanakuwa wanatetemeka kwamba huyu mtoto hakulia, yawezekana hata kuwa mzima. Sasa ujanja wako mwanaume uliojitungia mifano hiyo ya uongo, Bwana nakuja kukupatia kitakachokuliza ili ujue kwamba mtu ambaye aliyezaliwa na mwanamke yeyote yule, kufa atakufa. Wakati wa kufa mtu huwa analia, maana hata Yesu mbele ya kifo naye alionekana kulia wakati alimkutana yule ndugu Lazaro amekufa. Biblia inasema Yesu akalia. Wewe je, ni mwanaume kuliko Yesu? Yesu ni Mungu, lakini ikiwa alilizwa, wewe haujampita Yesu ambaye hakutenda dhambi, ili ujiundie misemwa ya kusema kwamba kulia ni kwa wanawake, wanaume hawaliagi. Eti huo ni uongo mtupu, mmejidanganya wanaume kwa ajili ya kujipandisha mabega na kutaka kujionyesha kwamba muna viburi vya uzima. Hakuna yeyote aliyezaliwa na mwanamke ambaye hatakufa, ataonja mauti. Ndiyo maana ukisema hivyo umempinga Mungu ambaye alisema kwamba mtu yeyote ambaye aliumbwa kufa tu atakufa, udongo utarudi kwenye udongo. Sasa ukitaka kujifanya wewe mwanaume kwamba ni mbabe, eti hauwezi kulia, lakini unasahau wakati ulipozaliwa ulikuwa mwanaume, haukukuwa mwanamke. Ulipozaliwa pap, ulitoa sauti ya kulia. Kwa nini hukunyamaza? Kama wewe ni mbabe, kwa nini hukunyamaza? Ulipozaliwa ulilia. Mwanamke anapozaliwa analia, mwanaume anapozaliwa analia. Mnapokomaa sasa mnaanza kujipandisha mabega. Wanaume hawawezi kulia, hawaliagi kama wanawake. Hiyo ni mambo machafu sana ambayo mmejitungia na kuonekana kwamba nyinyi mnataka kumpita Mungu. Hamtaweza. Bwana Roho wa Mungu akaniambia, sasa hawa ambao wametunga maneno hayo na mithali hiyo yenu ya uongo na kumvunjia Mungu heshima na kutaka kujilinganisha na Mungu kwamba wao hawawezi kulia, Roho wa Mungu akawaambia, ambia hao wanaume wanakuja walie kama wanawake, watalia kisha walie na vilio vyao havitajulikana, vilio havita tofautiana vilio vya wamama na wababa. Utofauti wa dhambi ya mwanamke na mwanaume. Hakuna ardhi ambayo wanazika mwanaume Ambayo hawawezi kuizika mwanamke. Hakuna jambo ambalo linasema hili ni jaribu la wamama, hili ni jaribu la wakina mama wa kike, hili ni jaribu la wababa, hii ni dhambi ya wanaume, hii ni dhambi ya yote naitwa ni dhambi. Ndiyo maana wakizaliwa wanalia, wanaume wanalia, wanawake wanalia. Hakuna kitu cha ujanja hapa. Sasa ukikomaa unajiundia mifano ya ajabu ajabu kwamba huo ni uongo, mnajidanganya. Sasa hayo maneno yenu mliyoyatunga yanaleta vilio, kwa sababu yamewafanya kupanda mabega juu. Bwana kanionyesha na kuniambia ya kwamba yatakayowalilisha hawa wanaume ambao wamejitungia mithali kwamba wana misimamo ya uongo, eti hiyo misimamo yenu itaisha. Bwana kaniambia, angalia, eti ninyi ni wakina nani ili msilie? Shida ambazo zinakuja zitawaonyesha kwamba maneno mliyoyaongea yalikuwa ni mithali ya uongo mlijiundia wenyewe, kwa sababu hakuna mwanamke atakusukuma mwanaume ulie, lakini yatakayokutokea Bwana nasema utalia bila kujua mahali kulia kunatoka. Ndipo Roho wa Mungu akaniletea picha ambayo itakuja kuwalilisha hawa wababa waliosema kwamba wao huwa hawalii kama wanaume, wanakaza roho, wana moyo mgumu. Hakika mna moyo mgumu ambao mnampiganisha Mungu kwamba mnataka kulingana na Mungu. Mna roho ngumu wa baba, lakini hiyo mioyo yenu migumu inakuja kuvunjwa. Poleni sana, hatari na wajia. Ndipo Roho wa Mungu akanionyesha, tazama hii. Nikaja kuona tetemeko la ardhi ambalo limewapata wenzetu huko, ile earthquake. Ndipo nikaona hiyo picha wananiletea nayo ya wale wenzetu ambao wamepigwa na tetemeko la ardhi au earthquake. Ndipo Roho wa Mungu aliponionyesha hiyo, ilikuwa kama vile bande, wanaume wanalia, wanalia, wanalalamika bila kujihesabu kwamba wao ni wanaume. Ndipo Roho wa Mungu akaniambia, unawaona hawa walikuwa wanalia, wanalia, wanalia kuzidi na wamama. Roho wa Mungu akaniambia, uwaulize hao wanaume ambao wamejiundia misemo hiyo, hawa ni wanani wanalia? Ndipo nilisema ni wanaume. Okay, nenda uwaulize hao wanaume wasemao kwamba wao hawalii kama wanawake. Waambie hao nao ni wenzao wanaume, hawawazidi kitu. Sasa mumejitakia kulia kwa sababu sasa hiyo Bwana analeta kitu kitakachowaliza, ili kusionekane kwamba kuna yule ambaye na roho ngumu hawezi kulia. Huwezi kuwa na roho ngumu na wewe ni mtenda dhambi. Huwezi kuwa na utaalamu wa kutokulia. Ukipata mabaya yakikupata, hutakuwa na utaalamu kumzidi Yesu ambaye Biblia inamshuhudia kwamba hakuwahi kufanya dhambi, hakugonjwa, lakini akalia. Yesu akalia. Bwana tusaidie sana. Bwana atuokoe. Yesu akaulilia mji wa Yerusalemu. Yesu akamlilia Lazaro. Sasa eti wewe hauwezi kulia. Kulia ni kwa mwanamke. Sasa Roho wa Mungu akaniambia, itajulikana kwamba wewe ni mwanaume ambaye hauwezi kulia, lakini umejikokotea kitu kikubwa. Utalilishwa na hiki ambacho kinakuja. Ni kimbunga kizito, maana nimeona vilio, misiba, maombolezo yamekuja kwa ajili ya hilo jambo, mwanaume ambalo umejisemea wewe mwenyewe na kulitangaza watu wote wajue kwamba wewe hauwezi kulia.
Lakini kinakuja kimbunga, kinakuja kitu kitakufanya wewe ulizwe bila programe. Utajikuta unalia, unadondosha majonzi, unalia na kuomboleza, ili ujue kwamba wewe ni binadamu tu, ni sherti ulie. Eti ninyi ni wakina nani ili msilie? Sasa kitu kinakuja kwa ulimwengu wa baba, mtasikia wanalia na kuomboleza. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu ole zinakuja kwa ulimwengu, vilio na maombolezo vinakuja kwa ulimwengu. Hautajua kutofautisha kulia kwa mwanaume na mwanamke. Ole zinajia ulimwengu. Bwana tusaidie. Amen. Tunaenda kwa lingine.